Tunakuwekea ulinzi siku pindi mambo yatakapotokea, haya mafundisho yatakuwa msaada wako. Na mimi nitashangaa sana wanafunzi wangu ambao mmekaa hapa, tumewafundisha kwa wiki hizo zote mbili, ile nyingine iliyotangulia na hii, umelipata hili somo, halafu nije nisikie tena na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamechanganyikiwa kiasi kwamba wanataka kufa. Utanishangaza sana. Mimi ninaamini haya mafundisho yatakuwa ulinzi kwenye maisha yako. Amen. Yatakuwa ulinzi. Juzi hapo alikuja mzee wetu wa kanisa, amesafiri, sijajua kama amesharudi. Anaitwa nani? Mzee Chawa. Alikuja pale ofisini, alikuwa anaaga, alikuwa anasafiri. Lakini akasema kabla ya yote niseme jambo moja. Akaniambia, akatoa ushauri. Tulikuwa na mchungaji. Akasema, mchungaji, naomba hili somo usiwe na haraka nalo. Akasema hili somo tunaomba eleza kipengele kwa kipengele, kwa sababu unaponya mioyo yetu. Akasema wala usiwe na haraka nalo, wewe lifundishe kwa sababu linaponya mioyo yetu. Akaanza kutupa shuhuda nyingi za watu wengi ambao msongo wa mawazo umewamaliza, msongo wa mawazo umewaua. Alitushuhudia ushuhuda wa baba, alisema ni baba au mama ambaye alipigiwa simu. Si unajuaga wanadamu ni watu wa ajabu sana. Kukitokea tukio, kila mmoja anatamani awe wa kwanza kukupa taarifa, awe wa kwanza. Kwa wakati mwingine haifuatilii vizuri taarifa ili aifikishe kwa uzuri. Anaona akifuatilia atachelewa, wengine watampa taarifa. Kwa hiyo anawahi akupigie simu. Unajua kuna raha kuwa wa kwanza kutoa taarifa. Na ndio maana ukimwambia mtu, kwa mfano unaenda kumwambia mtu kwamba ndugu yako amekufa au umefiwa, na halafu kabla hujafikisha taarifa yeye ndo anakuwahi anasema pole, halafu na ndugu yangu eti amekufa. Unajua inavunja moyo kwamba yani mimi nilitegemea niwe wa kwanza kupeleka taarifa, halafu kumbe amepata taarifa, kwa hiyo nimepoteza muda wangu bure. Kwa hiyo wakati mwingi mwanadamu anatamani awe wa kwanza kutoa taarifa, lakini hiyo taarifa umeifanyia utafiti, utakuja kuua watu. Hasa mmoja alimpigia jamaa mmoja, sikumbuki sasa kama alikuwa mwanaume au alikuwa mama. Alikuwa mwanaume. Anasema amepigiwa simu, anaambiwa mtoto wako amegongwa. Mtoto wako amegongwa. Na yeye huyo bwana alikuwa na katoto kamoja. Hako hako moyo wake, maisha yake, kila kitu. Ananunua viwanja na kawaza kenyewe, anafanya kila kitu na kawaza kenyewe, anawekeza vitega uchumi mbalimbali na kawaza hako. Hasa ndo anapokea taarifa mtoto amegongwa. Unajua kilichofuata, hakuuliza amegongwa na nini na imekuwaje, pale pale akakata roho. Yaani mshituko ukatokea. Mshituko ulipotokea ghafla, moyo na vitu vingine vikakata mawasiliano, akafa hapo hapo na simu iko kwenye sikio. Watu wanakuja kufuatilia, huyu bwana vipi, kuangalia simu inaongea kule, hello, hello. Ndio anasema we nani? Nilikuwa nampa taarifa kwamba mtoto wake amegongwa na baisikeli. Unaona? Lakini jamaa kisha kufa tayari. Kumbe mtoto wala hata hakuumia sana, lakini ile tu kwa sababu walijua anampenda sana mtoto wake, hata kule kuguswa na baisikeli apewe taarifa. Hasa kumwambia tu mtoto wako amegongwa, jamaa na yeye kagongwa moyoni, kafa. Kwa hiyo tunapozungumza msongo wa mawazo, hebu muwe mnanielewa, muwe mnalielewa hili somo. Tunatamani sana, kama nilivyosema jana, wewe hapo ulipo ni taasisi. Amen. Hebu kila mmoja aseme mimi ni taasisi. Na tunaposema ni taasisi, taasisi inakusanya vitu vingi. Kwenye taasisi kuna vitu vingi. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni taasisi ambayo nilisema jana kuna watu wengi wanakutegemea. Sasa ona, huyu kuambiwa tu mtoto amegongwa akafariki hapo.
Kwa hiyo hata huyo mtoto aliyegongwa sasa amekuwa tayari yatima, mke wake tayari amekuwa mjane, watu waliokuwa wanamtegemea yeye. Maana nilikwambia, hebu mwangalie mtu yeyote unayefanana naye hapa. Mwangalie. Si unamwona jirani yako mlivyo tofauti kabisa. Wewe ni unique, ni kifaa ambacho kilifiatuliwa mara moja fyu. Hakijatokea tena kingine kama wewe. Yaani na hata kaa tokee, tutaishi mamilioni ya miaka, lakini wewe ni tofauti. Una matirio tofauti, una kila kitu tofauti. Wewe ni mtu wa ajabu ambaye Mungu alimleta duniani. Ni unique, uko tofauti. Ndio maana hata kutembea kwako watu wanajaribu kuiga, hawatakufikia. Kucheka kwako wanajaribu kuiga, hawatakufikia. Yaani hatunavyokula ni tofauti na wengine, hatunavyotembea, vaa yako, kila kitu kiko tofauti. Hasa unataka uondoke kijinga jinga, tumpate wapi mtu kama wewe? Amen. Eti praise. Kuna mtu anafanana na kasauti kako. Sauti yako ni unique. Ukiimba mpaka wenzako wanaitamani. Yaani uko tofauti. Watakula mayai, watafanyaje? Hawataifikia sauti yako. Ni tofauti kabisa. Wengine ni wapigaji wa vyombo, yani mipigo yako, mwijirani yako anatamani kuiga, kuna mahali anakosea. Mama vidole yake manene kuliko ya kwako, tu vidole twako twembamba kuliko twa kwake. Kuna namna ambavyo Mungu amekuweka, umekuwa unique. Alafu tusikie umekufa eti kibinti kimekuacha ndio unajinyonga, eti sijui nini kimefanyaje. Tutampata wapi mpigaji kama wewe? Wewe ni wa thamani kwetu. Tunatamani tuendelee kufaidi muziki wako. Tunatamani tuendelee kufaidi. Unafikiri mnaweza kumpata Mgogo mwingine kama huyu? Wahubiri ni wengi, sampo mbalimbali, lakini ya Mgogo nayo ni unique. Iko tofauti. Yaani huwezi kumpata Mgogo mwingine wa hivi, ni huyu. Amen. Na msauti wake mbaya mbaya, na msauti wake wa lafuzi ya Kinyakyusa, yani kuna namna yake Mungu alimuweka. Wengine wote watakuja wana lafuzi za Kichaga, wengine watakuja wana lafuzi za Kihehe, wengine watakuja wana lafuzi za Kikwere. Yani wahubiri watakuwa wengi, hata wahubiri kumzidi Mgogo, lakini Mgogo naye ana nafasi kake. Ana nafasi kake kwenye mioyo ya watu. Amen. Kuna watu wanajiunga ma MB huko, wanajiunga mabando, wamsikie Mgogo tu. Wani wakisikia wanasikia faraja. Mtu mmoja juzi alinibeba mahali akasema, yani mchungaji unanifilisi wewe. Nikasema kwa nini? Akasema yani kila wiki lazima nijiunge bando la ukweli, lakini najiunga bando ili nikusikie wewe tu. Yaani unanitia moyo. Na juzi nimetiwa moyo na mtu mmoja ambaye sikutarajia kabisa. Nimeonana na mtu mmoja maarufu sana hapa Tanzania. Wengi wanamfahamu, ni mwandishi wa vitabu vingi na ana magazeti yake. Sasa akaniambia, akasema mchungaji, nafurahi kwamba nimekuona leo live. Nikasema yani na wewe ulikuwa unatamani kuniona mimi? Akasema sana. Yaani natiwa moyo na klipu zako, natiwa moyo kila siku, lazima niingie YouTube nikusikie umesema nini. Nikasema he? Yaani na wewe unanitafuta mimi? Akasema sana, umenisaidia sana. Kwa hiyo kumpata Mgogo mwingine kama huyu itachukua miaka. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini nife kijinga wakati wateja wangu mupo, wakati wapenzi wangu mupo, alafu nife niwache na nani? Ah, sifi kijinga namna hii. Nitakufa muda wa Bwana ukifika, lakini siwezi kufa eti kwa ujinga wa mawazo, kwa ujinga wa msongo. Hiyo nimekataa katika jina la Yesu. Nimekataa katika jina la Yesu. Nitakufa kwa ugonjwa ambao utaniiba. Haisio kirahisi namna hii. Mwangalie jirani yako, mwambie sifi kijinga mimi hapa. Vitu vyote viharibike, vifanyeje, Nilipata ushuhuda wa dada yangu mmoja, sijui kama amekuja leo. Anasema aliibiwa dukani kwake vitu, alipotaja tu mimi nikashituka. Anasema vitu vinakaribia thamani ya milioni 100. Mwambie jirani yako milioni 100. Hivi mwahi kuishika keshi? Ni wachache sana tuliowahi kushika, waliowahi kushika hiyo. Mimi sijawahi, niseme ukweli. Ndio niko madhabahuni, kwa nini niji proud wakati siko huko? Yaani sisi wengine tunaishia kushika milioni 2 3 ndo. Na ukishika watu wote wanajua leo una hela. Yaani ukishika hizo usitazamwe na mtu nini kipaka nini? Kitu milioni 100 wakati wenzako hizo yani ndo za kwenda kufanyia shop nani tu anataka kufika Sauzi akarelax kidogo. Wewe ukishika hiyo ina budget hapo, hata 100 haitoki hapo. Kama milioni 300, milioni 3 tu. Yani hulali zikiwemo ndani watoto wakiingia na hey hey hey, rudisha mlango. Hey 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 hey. Muulize jirani yako huyo, unamcheka Mgogo, wewe umewahi kushika milioni 100? Sina, wewe ni mwenzake na yeye. Haleluya. Hasa yeye anasema ameibiwa vitu vya milioni 100. Alafu anasema mchungaji, na kushukuru kwa mafundisho yako yameuponya moyo wangu. Hebu niambie angekuwaje sasa? Yaani haya mafundisho na kushauri yasevu kwenye moyo wako yatakusaidia. Yasevu kwenye moyo wako yatakutunza. Maana tunaishi kwenye ulimwengu wa dhuluma, ulimwengu wa watu waonezi. Wengi watanyang'anya viwanja vyako bila sababu, wengi watanyang'anya nyumba yako bila sababu. Juzi juzi hapo mkuu wa mkoa aliniita, alikuwa na program moja hivi, anakutana na wajane waliodhulumiwa. Wajane waliofanya nini? Waliodhulumiwa, viwanja, nyumba, mirathi, vitu gani. Unajua kilichonishitua mawazo yangu, maana aliniambia andaa ujumbe kwa ajili ya kuwatia faraja kidogo, utaongea kidogo. Ni mawazo yangu nijua nitakutana na watu 20, 30, 40. Nilipofika pale nikatekewa, hata yale niliyoandaa niliona kama hayafai hivi. Nakutana na watu zaidi ya 5,000 na kitu na kuendelea, ni wajane. Wanaume tunakufa. Yaani kilichofanya nishituke ni kuona, alafu hiyo namba hiyo ni namba ambayo walikadiria kwa sababu walichapisha fomu 3,000 zikaisha, wakachapa zingine 2,000 zikaisha, wakachapa zingine. Kwa hiyo walikuwa hawajapungua watu kama 6,000 hivi, maana ule ukumbi ulifurika paka nje. Wengine mliona nafikiri kwenye mitandao, milango ile ilifunguliwa, watu walikaa huko paka pale pale pote pale pale pamejaa, wamekaa chini, yaani waliacha tu kanani, wamefurika, wamejaa. Wote hao wamedhulumiwa. Na hao ni wale waliokuja, wale waliojikatia tamaa, wale waliotishiwa kwamba ukienda tunakuua. Sasa hao ni wajane waliodhulumiwa hapa hapa Dar es Salaam tu. Nikasema kweli dunia tunayoishi sio mahali salama tena. Kama umati wote huu wamedhulumiwa, wengine viwanja, wengine nyumba, wengine mali zao, wengine wamedhulumiwa na mashemeji zao na mawifi zao, wamedhulumiwa, wako hivi. Nilimwambia mkuu wa mkoa nikasema kwa hali hii taifa limeoza. Nikamwambia kwa hali hii hatuna viongozi wa huko chini au sijui serikali za mitaa sijui vitu gani huko. Wanafanya shughuli gani kama wote hawa wamedhulumiwa kiasi hiki? Nikawaambia wale wa mama, hata kama hutapata haki yako kwa haraka, lakini utapona kisaikolojia kwa kuona kumbe wote hawa tumefanya nini? Kumbe tuliodhulumiwa ni wengi. Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia ya dhuluma, dunia ambayo yani wadhulumaji ni wengi. Na usifikiri wanaodhulumu ni kwamba wanadhulumu kwa sababu hawana kitu. Wengine wamefika mahali, unajua kwenye falsafa ya uchumi iko hivi, mwanadamu amewekewa kiwango fulani cha kumiliki mali kulingana na level. Kuna wengine wanamiliki milioni 200, wengine milioni 10, wengine 50, wengine ngapi. Hasa kwa kiwango chako ukizidisha, falsafa ya uchumi inasema Unaingia kwenye umasikini wa kutupwa. Yaani ukiwa na mali nyingi zilizokuzidi uwezo, yani maana yake umevuka kwenye ile hali ya kawaida, unaingia kwenye umasikini wa kufanya nini? Wa kutupwa. Ndio maana angalia, wazurumaji wengi ni wale matajiri wa kutupwa. Yaani anatamani, unakuta ana shamba mahali lina heka 700, ana shamba mahali lina heka 100 ngapi, lakini bado anatamani na heka ya huyu nayo ingeongezeka, maana yeye hana viwanja vingi, ana viwanja 1000 tu. Sasa angalau angepata na hiki kiwe cha 1001. Unasema huyu mtu ni masikini, hiki kiwanja ndio chako. Anasema hey, mimi mwenyewe sina. Ndio maana ni rahisi kumuomba fedha mtu mwenye uchumi wa kawaida atakupa kuliko tajiri wa kutupwa. Kwa nini? Kwa sababu akishavuka level fulani anaingia kwenye umasikini. Hata ukimwomba 10,000 utasikia sina, sina kabisa. Yaani hapa sina kabisa. Kwa nini? Anawaza mambo makubwa, anawaza kumiliki mameli. Sasa wewe unakuja kumwomba 10,000. Anawaza kumiliki mandege, wewe unamwomba 20,000. Anawaza kumiliki si vitu gani, wewe unasema nisaidie 100,000. Anatoa wapi? Mwenzio hajakamilisha meli ya 7. Amen. Ndio dunia ilivyo, yani ndio mfumo ulivyo. Ndio maana unakuta kuna watu ni matajiri sana, hawalali usiku na mchana, anatafuta, anajiona yeye hana kitu, kiasi kwamba hata ukisema matajiri wanyoshe mikono, yani hanyoshi, anasema wanyoshe matajiri, mimi sina kitu kabisa, na miliki meli 5 tu. Sasa hizi ndio ndu za kusema nina hela mimi kweli? Wakati nimemsikia jamaa mmoja kula na meli 50, sasa mimi 5 ni mtu gani sasa mimi hapa? Kuna jamaa mmoja aliwahi alitaka kununua meli yake mwenyewe. Yaani imeletwa haijapakwa rangi, anamwambia nani wake, anasema zungumza na huyo tumvue hiyo meli tuipata. Akasema mzee, hizi ni miongoni mwa zilizokuwa zinaundwa, ndio imeletwa, tunataka tuipake rangi ya kampuni. Sasa kwa hiyo nayo ni ya kwangu. Ni ya kwako. Yaani unataka kutongoza mke wako mwenyewe umuoe. Hii dunia ni shida. Barikiwe sana baba. Hii dunia ni tabu, ni mateso. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu hawariziki. Watu wanatamani na kidogo ulicho nacho kingekuwa cha kwao. Hata vile hata maisha yako yenyewe wanayatamani. Wanatamani na kanyumbu liko jenga, wanatamani na kaduku na kuuza, wanatamani na tuviwanja, wanatamani na. Kwa hiyo wako na uradhi wakati wowote, watumie mbinu yoyote, watapeli vitu vyako, wazurumu vitu vyako, wakunyang'anye vitu vyako. Lakini fika mahali moyo wako usiuweke kwenye vile vitu, wataondoka nao, baki nao. Hata wakudhulumu viwanja sio mwisho wa maisha, hata wakudhulumu gari yako sio mwisho wa maisha, hata wakuondoe kwenye kazi sio mwisho wa maisha, wakuundie mizengwe ufukuzwe ofisini sio mwisho wa maisha. Mungu ana njia atakayokufungulia, utaona tena lango, utaona ng'ambo nyingine. Mungu wako hajafa. Wewe ni taasisi, Mungu yuko tayari kukuinua kwa namna yoyote, kwa namna yoyote Mungu atafanya. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, wakati mwingine unawaza ujinga. Kuwaza ujinga pia itakusaidia. Muulize jirani yako, kuna wakati unawazaga ujinga? Kuna wakati unawazaga ujinga? Ubarikiwe sana rafiki yangu. Kuna wakati unawazaga ujinga? Unawaza, sema tu watu kusikii. Yaani ungekuwa unawaza kwa sauti tungekusikia. Jiandae kisaikolojia. Kesho nitafundisha umuhimu wa afya yako, kwa sababu msongo wa mawazo unaweza ukaleta magonjwa. Na nitakueleza baadhi ya magonjwa yatokanayo na msongo wa mawazo, kwamba tunapofundisha masomo haya tunataka pia uepukane na hayo magonjwa. Maana msongo wa mawazo ukizidi, kuna magonjwa yatainuka kwenye mwili wako, kuna magonjwa yatakuaisha duniani, kuna magonjwa yatakumaliza. Haya kesho nataka nikufafanulie. Uko tayari? Uko tayari? Ili tuponye afya yako, ili afya yako iwe kamili. Maana tulisoma waraka wa Yohana anasema Mpenzi, nataka ufanikiwe. Ufanikiwe, yani katika mambo yako yote mawili. Ufanikiwe afya yako na roho yako nayo ifanikiwe. Maana yake ufanikiwe kwenye mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Afya yako ni muhimu sana. Umeamka hapa leo kwa sababu na afya. Utafungua duka kwa sababu na afya. Ninahubiri hapa kwa sababu ya afya. Afya yako ni muhimu sana. Ndio maana wakati mwingine kuna vyakula tunaviacha kulinda afya zetu. Maana vyakula bado vipo. Usifakamie kila kitu, jali afya yako. Wewe unafika mahali hujui wameandaaje hii nani, mnaita nini ile wanakata nyanya, vitunguu, vitu gani huko? Kachumbari, weka kachumbari. Umefahamu maji walioshea nyanya na vitu gani? Kama sio kujiletea mitaifodi sio na sababu. Alafu naanza kusema toka pepo. Sema toka kachumbari, sio toka pepo. Umeitafuta mwenyewe typhoid kwenye kachumbari. Napenda sana kachumbari, weka, weka, weka nyingi, nyingi. Mwambie jirani yako inuka na kachumbari yako.